Naam, asante sana mtazamaji wa TBC1. Namna ilikuwa ni Gabriel Zakaria huyo akiwa pale kijiji cha Ngarashi wilaya Monduli mkoani Arusha. Kubwa zaidi akizungumza namna ambavyo wananchi na viongozi mbalimbali wanamfahamu hayati Edward Ngoyai Lowassa, namna ambavyo amesaidia katika upande wa chama, upande wa huduma za kijamii, elimu, amezungumza sana, lakini pia kuna watu ambao wametoa wanasema ushuhuda, Asha pamoja na mzee Rafael Ngoi, ushuhuda wa mtu huyu ambaye hii leo anawasili katika kijiji chao cha asili, kijiji ambapo amezaliwa Agosti 26 mwaka 1953 na hatimaye kifo kikampata akiwa jijini Dar es Salaam tarehe 10 mwezi Februari mwaka 2024.
Elimu.
Mtu huyu mazuri yake yametajwa sana, lakini tunaona kijiji ambacho ametokea na eneo ambalo ametokea pia, msafara ni mkubwa, wanaita Friends of Lowassa.
Wapo.
Na wakumbuka sana kwenye kampeni tangu akiwa kwenye kugombea ndani ya chama chake CCM, baadaye alivyohama kwenda Ukawa, bado watu wale wale wako naye mpaka kwenye kumsindikiza safari yake ya mwisho mzee Ngoi. Hili pengine nadra sana kwa viongozi ambao wanaitwa ni charismatic. Naam. Mtazamo ni upi pengine kwa kile kinachoendelea? Tumezungumza sisi mengi, lakini tumeona shuhuda pale Gabriel Zakaria akiwaonesha watu wale.
Tulikuwa tunazungumzia wafuasi wa falsafa ya mtu wale Lowassa ni wapenzi wa itikadi ya Lowassa. Yaani walisema alipo tupo, alipo tupo.
Sawa. Mzee Ngoi, simamia kwanza hapo hapo. Naona tayari msafara ule Asha.
Ndio.
Tayari naona watu wakiendelea kujadiliana pale, lakini mambo naona kama unavyoona mtazamaji wa TBC1, kama nilivyokuwa kueleza Gabriel Zakaria, tayari mwili ule umekwisha wasili katika eneo lile, viongozi mbalimbali wakijiandaa kwa ajili ya kuweza kupokea pale kijijini au nyumbani kwa hayati Edward Ngoyai Lowassa, nyumbani kama inavyoonekana, na tumejadili mengi na tayari magari yale ambayo yalibeba mwili wake ikionekana nyumbani pale ambapo Gabriel Zakaria alikuwa akipitisha mtazamaji wa TBC na vyombo mbalimbali walikuwa wakipitia TBC kuchukua matangazo kwa maana radio, TV na mitandao mbalimbali ya kijamii. Eneo linaonekana vizuri kabisa wakiwa wanampokea kiongozi huyu ambaye kwa sasa ni hayati Edward Ngoyai Lowassa nyumbani kwa Ngarashi, kijiji cha Ngarashi wilaya Monduli mkoani Arusha. Asha Haji, tumezungumza mengi sana lakini tumeonyeshwa na homeboy mwenyewe anavyojiita Gabriel Zakaria pale nyumbani. Yeye ni jamii pia ya Masai huyu. Naam.
Na kumekuwa na ushuhuda ambao kwa wale ambao walikuwa karibu na kiongozi huyu, ambao walinufaika moja kwa moja kupitia kiongozi huyu, wakieleza namna ambavyo wamepoteza.
Naam.
Hayupo madarakani, lakini pia walimhitaji katika ushauri na mambo kama hayo kwa ajili ya wanapokwama vijana ama watu wanapokwama, wanajua kuna kiongozi wao ambaye walimwamini, ya kukimbilia, ya kwenda kupata faraja.
Kuna sehemu ya kukimbilia. Naam.
Wakati mwingine unaweza ukawa umetingwa zaidi, unasema ngoja nikapate maneno ya faraja kutoka kwa kiongozi ambaye aliaminika. Na kama ulivyotaja, mwili tayari ukiwa umewasili pale Ngarash kijijini, ukipokelewa na wananchi wengi ambao wanatamani na wao washuhudie safari yake ya mwisho. Na ukitazama tu katika picha Twangilo, utaona mandhari ya eneo lile lilivyokuwa la kijani kwa maana ya miti.
Sana.
Eneo limezungukwa na miti. Inaonekana kwamba alikuwa ni mwanamazingira kwa sababu
Jamii ya Masai pia ni sana. Jamii ya wafugaji pia yeye ni wana mazingira, hawakati miti wao sana.
tumezoea kwamba ukiwa na mifugo mingi mazingira unaweza ukaharibu kwa namna moja ama nyingine, lakini licha ya kuwa mfugaji pia amehamasisha swala la mazingira, na tunaona ni kiongozi mfano, kwa sababu tunaona hata katika eneo lake mazingira yale yanaonekana yako yametunzwa vizuri. Kwa hiyo kile kinachoendelea hivi sasa tunaona ni watu ambao unaona namna wanavyopata maelekezo kutoka kwa viongozi wale wa kijeshi ambao wako pale kwa ajili ya kufanikisha lile zoezi zima la kutoa mwili toka hapa jijini Dar es Salaam mpaka katika eneo lake la asili.
Sana. Na kama picha ile Asha unavyoona mtazamaji wa TBC1, kama unavyoona mwili ukiwa umeshawasili pale. Lowassa alikuwa ni mtu wa watu. Ile mafuriko kama unakuwa kipindi kile. Laiti kama ingekuwa binadamu kwa mfu angekuwa anafika kuona namna ambavyo watu wale wale wa nguvu ile ile, umma ule ule ambao alikuwa akihudumia ule ule umewasili tena katika kijiji cha Ngarash Akiwa yeye hawezi kusema, akiwa hana nguvu tena, hana kauli, lakini watu wale walikuonyesha kwamba hapana, tulikuwa na wewe wakati wa uhai wako, tulikuunga mkono, kulikuwa na safari ambayo ulikuwa na sisi na wewe tulikuamini, na wanamsindikiza hata kwenye nyumba yake ya milele, kwenye safari yake ya mwisho.
Hana kauli.
Pia bado watu ni wengi, ni wale wale. Baadaye utawaona pale, unaona msafara kutoka Arusha umeunga mpaka mfika pale Monduli, lakini bado watu ni wengi kweli kweli, na taarifa zinaonyesha pia hata watu kutoka mikoa mbalimbali watakuwa wanakwenda huko. Kwa nadhani hiyo Jumamosi yenyewe watasema itakuwa patoshi, wanasema kumezizima. Arusha imezizima, Tanzania imezizima.
Monduli imezizima, Ngarashi kumezizima, na kama utaona kupitia luninga yako hapo ni wananchi wengine wakiwa wamesimama wakijadili, wengine wakitafakari bila shaka na bumbuazi, na wengine wakati mwingine wanakuwa huamini, lakini ndivyo imetokea, na wanasema kwamba umshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila kitu na endelea kumwombea kama alivyotangulia viongozi wetu kusema mwenzetu ametangulia, kilichobaki hivi sasa tumwombee katika safari yake ya mwisho, lakini pia kuiga yale ambayo ameyafanya katika taifa hili.
Imezizima, naam. Sana. Naam. Wakiwa wameshikwa na bumbuazi wanaanza kusema na mshangao. Hakika. Sana.
Na wana Ngarashi, Monduli na Arusha kwa ujumla wanaendelea kutafakari, huyu alitusaidia katika kitu fulani. Ndivyo mazungumzo pia wakati mwingine yanakuwa yanatawala kukumbuka yale mema ambayo wameyafanya akiwa kiongozi, lakini pia akiwa hata nje ya uongozi. Wanasema kama alikuwa akiwaunganisha na
Naam.